Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darsa zetu za historia ya maisha ya wema waliopita. Na leo insha Allahu taala nataka kukuletea historia au simulizi ambayo inasisimua sana na ambayo itakufunza mambo mengi insha Allahu taala. Leo katika ulimwengu wa historia tutarudi nyuma sana insha Allah katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo kama wanavyosema wanahistoria, wanachuoni wa tarehe, insha Allah tutaenda kumzungumza mwanamke ambaye wanachuoni wa tarehe wanasema ni awwalu mra'atin muslima qatalat mushrikan fil Islam. Huyo ndiye mwanamke wa kwanza katika Uislam aliyemuua mshirikina, ni mwanamke wa kwanza. Mara nyingi tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya anaeneza dawa, anaeneza Uislam, na vinatokea vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwanamke alikuwa hawezi kumuua mwanamme na haendi katika vita. Wanawake wanabakia nyuma, na wakienda katika vita wanajitenga sehemu maalum kwenye mahema kwa ajili ya kuwafunga majeraha wale wapiganaji wa Kiislamu na kuhuduma mbalimbali kama maji na vitu vingine. Lakini mwanamke kumuua mwanamme ni kitu kigumu sana na kizito, kwa sababu hasa wanaume ambao walikuwa wanapigana wakati wa panga walikuwa ni wanaume kweli, wana nguvu na wataalamu kweli wa kupigana. Kwa hiyo mwanamke hawezi kuingia kwenye ubavu wa mwanamme. Lakini leo insha Allahu taala katika historia tutamzungumza mwanamke ambaye ni mwanamke wa kwanza kumuua mshirikina, kumuua kafiri katika Uislamu. Ni nani? Innaha Safiya bintu Abdul Muttalib al-Hashimiyya al-Qurashiyya ammatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Si mwingine mwanamke huyu isipokuwa ni Safiya bintu Abdul Muttalib ambaye ni ananasibika na al-Hashimi na ni Mquraishi na ni shangazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo katika historia ya wema waliopita tunamzungumza shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa Safiya na ambaye tumesema ndiye mwanamke wa kwanza kumuua mshirikina katika Uislamu. Alimuua vipi? Tutaona insha Allahu taala katika historia fupi hii ya maisha yake. Safiya, Allah subhanahu wa ta'ala amemuweka au amemtoa kwenye nasabu iliyokuwa njema na tukufu. Kwa nini? Kwa sababu mama yake Safiya anaitwa Hala bintu Wahbi ambaye ni dada yake na Amina binti Wahbi ambaye ni mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mama yake Mtume. Kwa hiyo huyu mama yake Safiya ambaye anaitwa Hala bintu Wahbi ni dada yake Amina binti Wahbi ambaye ni mama yake Mtume. La kwanza. Lakini mumewe wa kwanza huyu Safiya alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Harb na ambaye ni kaka yake Abu Sufyan ibn Harb. Na mumewe wa pili, kwa sababu aliolewa na waume wa pili Safiya, mumewe wa pili alikuwa anaitwa Al-Awwam ibn Khuwailid ambaye ni kaka yake Bibi Khadija. Na mwanawe Safiya radhiallahu anha anaitwa Az-Zubair ibn al-Awwam. Kwa hiyo utaona katika nasabu familia, ukoo wake huu umezungukwa na watu wenye heshima kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo ala kulli hali, kule kuwa tu ni shangazi wa Mtume na akayakubalia Mtume, basi ni sharafu kubwa, na yumo katika ukoo wa Mtume, basi ni sharafu peke yake, ni heshima kubwa hiyo. Kwa hiyo mwanamke huyu Safiya bintu Abdul Muttalib radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke anayetoka katika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema, na ni shangazi yake Mtume. Basi maisha yake huyu kwa mumewe wa pili huyu ambaye alimpata mtoto anaitwa Az-Zubair. Mumewe wa pili ambaye anaitwa Al-Awam ibn Khuwailid ambaye tumesema ni kaka yake Bibi Khadija bint Khuwailid. Huyu alizaa naye mtoto ambaye anaitwa Az-Zubair ibn Al-Awwam.
Nadhani Waislamu wengi tunamjua Az-Zubair ibn al-Awwam, ni mmoja katika maswahaba wakubwa sana na wenye historia kubwa katika Uislamu. Sasa huyu ni mtoto wa Safiya radhiallahu anha. Basi akawa tokea Zubair ni mdogo anamlea mwenyewe, anamlea, na katika kumlea kwake alikuwa anamfunza kabisa ukomando, ukakamavu anamfunza. Mtoto akiwa mdogo, kile unachomfundisha mara nyingi ndicho anachoinuka nacho. Mtoto akiwa mdogo, ukiwa unamfundisha kucheza, unamwekea nyimbo, basi huyo mtoto kuja kuwa msanii usije ukashangaa. Mtoto akiwa mdogo kwa Qur'an anasoma kwa sauti, unamwekea mashekhe mbalimbali, unampeleka darsa ibada, na mtoto kuinukia akawa shekhe anapenda dini na mambo ya kheri, usishangae. Kwa mtoto vile unavyompeleka ndo anakuwa vile vile unavyomwanzisha tokea mdogo. Sasa na mtoto ukitokea mdogo ukamwekea chuki kwa kitu fulani, basi anakichukia kweli kweli. Na ukimtengeneza kuwa na mapenzi na kitu fulani tokea mdogo, anakuwa na mapenzi kweli kweli. Yaani watoto wetu kama tungelikuwa tokea wadogo tunawafundisha mapenzi, kumpenda Mtume, tunawatajia Mtume, mumheshimu Mtume, akitajwa mswalie, tokea wadogo sana, hawajui kusema vizuri. Tokea wakati huo basi wangelikuwa na mapenzi makubwa kweli kweli na Mtume na dini ya Uislamu. Uitetee, uifundishe dini, tunawafundisha hivyo, lakini tumewaacha, tunawafundisha mambo ya kipuuzi. Lakini yeye Safiya radhiallahu anha tokea mwanawe yuko mdogo, ambaye mwanae ni Az-Zubair ibn al-Awwam, alikuwa anamfundisha ujasiri, anamfundisha kutengeneza mishale, kuweka sawa mishale, kurusha mishale, yani anamfundisha ukomando mwanawe. Kwa nini? Aje awe mtetezi wa Uislamu na aje awe mwanamume aliyekuwa mkakamavu, asiwe mwanamume legelege. Kwa hiyo Safiya bintu Abdul Muttalib radhiallahu anha akawa anamfundisha. Basi akawa akifanya uzembe, akizembea yule mtoto anampiga, akizembea tu anampiga, mpaka watu wakawa wanamlaumu, wanamwambia ma hakadha yudhrabu alwalad innaki tadhribinahu dharba mubghidatin la dharba ummi. Wanamwambia wewe mtoto hapigwi hivi, wewe unampiga kwa hasira, humpigi pigo la mama. Wanamlaumu watu Safiya, wanamwambia huyu mtoto mbona unampiga kihasira, mpige kimama, mpige kidogo tu. Basi Safiya akawa kuna maneno yake anayasema kwa njia ya ushairi, akanasema man qala qad abghadtuhu faqad kadhab fa innama adribuhu likay yalib wa yahzima aljaisha wa yati bisalab. Anasema anayesema namchukia kasema uongo. Man qala qad abghadtuhu faqad kadhab, anayesema namchukia mwanangu, huyo kasema uongo. Wa innama adribuhu likay yalib, mimi nampiga lengo langu nampiga ili awe na akili, awe ni mwerevu, anatambua mambo. Wayahzima aljaish wayati bisalab, na alishinde jeshi aje na ngawira, ndo lengo langu mimi. Kwa maana awe ni mtu hodari anayepigana na jeshi analishinda. Anasema hilo ndo lengo langu, lakini watu walikuwa wanamlaumu kwa sababu anapiga. Na hapa kuna nukta ambayo ni vyema tukaizungumza, na nukta ambayo kwa sasa inapotoshwa kwa kasi kubwa. Hivi sasa Waislamu kwa kuwa tumetawaliwa, maisha yetu tumeshayaweka mikononi mwa wasiokuwa Waislamu, basi umefika wakati watu wameshaanza kusema kwamba mtoto asipigwe, mtoto abembelezwe tu, asipigwe. Kumpiga mtoto ni uonevu na kukiuka haki za binadamu. Tunasema kwa wepesi tu ni kwamba wanaosema hivyo hizo haki za binadamu hawazijui. Na haya maneno haya ikiwa Waislamu watayafuata, basi watakachoambulia ni kuwa na watoto wa ajabu na watoto ambao hawatawajali hata wao wazazi baadaye, na watoto ambao watakuwa hawana uadilifu wala uzalendo wala uchungu na chochote. Kumpiga mtoto sio kosa, kosa ni kuzidisha kumpiga. Malezi katika malezi kupiga kupo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ametuamrisha kumpiga mtoto akishafika miaka 10 akawa anaacha sala, tumpige bakora. Kwa hiyo maana yake nini? Na Mtume katika hadithi nyingine akaja akatukataza kupiga sehemu za uso. Maana yake nini? Maana yake kupiga, Mtume amefundisha kupiga kwa kuadabisha, si kupiga kwa kuumiza na kukomoa. Lakini kupiga kupo katika malezi. Sasa haya maneno ya kusema kwamba Mtume hajawahi kumpiga mwanawe yeye mwenyewe, sasa Mtume ampige mwanawe, kwani mwanawe alikuwa ni kama watoto hawa? Mwanawe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawe Mtume hawakuwa wakorofi.
Na wala hawakustahiki kupigwa. Wanaye Mtume ndio ukawafananisha na wanao. Kwa hiyo kupiga katika Uislamu kupo. Mtoto anatakiwa alelewe, aelekezwe, na wakati mwingine akivuka mipaka aadabishwe. Asiadabishwe kwa nguvu tu, na asiadabishwe mara kwa mara kwa bakora. Kuna wakati anastahiki bakora, lakini kuna makosa mengine madogo madogo anatakiwa afahamishwe na asemezwe vizuri, aelekezwe vizuri kwa hekima na kwa busara. Lakini kuna baadhi ya wakati akivuka mipaka lazima ale bakora kwanza, alafu tena ndo atafahamishwa. Huyo mtoto anaenda kumtukana, mfano mtu mzima jirani anamtukana, anamlembea mawe, halafu akija ndo mfahamishe. Kwanza mtie adabu, alafu mfahamishe ili ajue ubaya wa lile jambo alilolifanya. Kwa hiyo haya maneno ya kwamba tusitumie bakora, hapana. Uislamu unataka malezi kwa kutumia bakora yapo, lakini sio ya kuumiza na kukomoa, lakini kutumia bakora kupo. Na maneno hayo ni maneno ya watu ambao hawajifahamu na watu ambao wanafuata maneno ya kikafiri, wanafuata malezi ya wasiokuwa Waislamu, malezi ya mtu kuweza hata kumshtaki mzazi wake, malezi ya mtu kumpangia mzazi wake na kumkemea, malezi ya mtu kumkamandi mzazi wake, kumfanya mzazi wake kama ni rafiki yake, kama mtoto mwenzake. Malezi hayo katika Uislamu hatuna. Mtoto lazima awe na nidhamu, mtoto aelekezwe kheri, mtoto asitiwe hofu tu. Kwa sababu ndo hayo tunayosema kwamba mzazi hatakiwi ampige mtoto kwa kumkomoa, kwa sababu atamtia hofu. Na sisi tunakubali katika Uislamu mtoto hatakiwi kutiwa hofu. Mtoto anatakiwa awe huru, mtoto ana haki ya kusema akasikilizwa, mtoto anatakiwa awe na babake, asimuogope baba wala mama, ajiachie. Lakini akivuka mipaka, kuni kwanza atakula, alafu ataelekezwa. Kwa hiyo hilo la kusema watoto wasipigwe halipo, na anayesema hivyo manake ni mtu ambaye anaenda kinyume na taratibu za Uislamu. Na la ajabu ni kwamba hata watu wazima tunaona wanasema hivyo, ambao wao hawakulelewa hivyo na wakawa na nidhamu nzuri. Wakati wazee wetu zamani walikuwa wanasoma vitabu sijui robo wala ibada na vitabu mbalimbali, wanakuta ndani yake zinaandikwa maelezo kwa mujibu wa hadithi za Mtume kwamba mtoto apigwe akiacha sala, akifanya na kuacha sala ni kosa. Kwa hiyo kiasi chake mtu akifanya kosa kubwa vile vile aadabishwe, sababu ni ile ni kosa, maana yake anaadabishwa. Kwa hiyo Safia alikuwa akimpiga mwanawe ambaye ni shangazi yake Mtume huyo, alikuwa akimpiga mwanawe Azubair ibn al-Awwam, na akawa anasema mimi simpigi kwa kumuonea, nampiga kwa kumkomaza awe jasiri. Sasa akawa anaendelea kuishi hivyo hivyo Safia. Mtume bado hajatangaza utume, kupewa utume. Baadaye Mtume akatangaza sallallahu alaihi wasallam kwamba rasmin ameshapewa utume. Basi Mtume alipokuwa analingania wale watu wake wa karibu kwanza kwamba mimi nimeshakuwa mtume na Uislamu uko hivi na hivi na hivi, katika watu wa haraka haraka wa kumpokea mtume na kukubali kile anachokisema alikuwa ni huyu shangazi yake Safia radhiallahu anha. Safia bintu Abdul Muttalib alikuwa ni katika wa kwanza kumpokea mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamkubali na akaukubali kweli kweli Uislamu. Sasa katika matukio ambayo tutayasimulia katika maisha ya Bibi Safia bintu Abdul Muttalib radhiallahu anha leo ni kwamba ni matukio yaliyotokea katika vita. Yeye huyu Bibi Safia alikuja kumkubali mtume. Basi kipindi ambacho ana miaka takriban 60 ndo dini ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapamba moto kuilingania dini ya Uislamu. Yeye huyu Bibi Safia bintu Abdul Muttalib radhiallahu anha ana kama miaka 60 hivi, wanasema wanachuoni wa historia, lakini alifanya matukio katika Uislamu yenye kuacha historia. Ni kwa sababu ya ujasiri. Kwa hiyo alikuwa na takriban miaka 60 anakurubia. Lakini katika vita vya Uhud, ambapo vita hivi Waislamu walishindwa vibaya, na moja katika sababu zilizopelekea kushindwa ni kule kukhalifa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale walioweka mlimani wakashuka, wakati ambao Mtume aliwaamrisha wasishuke. Sasa Waislamu walishindwa katika vita vya Uhud vibaya sana. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuleta huu mtihani, akatia huzuni katika nyoyo za waumini. Sasa Bibi Safia alipoona Waislamu wanatawanyika, wanamwacha Mtume, wanakimbia, yeye akawa anawaita wale, tayari anakasirika, anawahamasisha wale Waislamu, na akaingia kati na yeye mbio. Tayari Waislamu wanatawanyika, wengi wanakimbia, Wameshashindwa vibaya na wengi wameshauliwa, vita vinatia nanga tena vinamaliza. Basi akawa anawahamasisha Waislamu, vipi, kwa nini mnakubali tu mnazembea na mnamwacha mtume peke yake, hamumuungi mkono? Anawapigia kelele Waislamu wahamasike. Sasa kuna akawa anaelekea upande ambao yuko mtume, vita hapo tena vimeshamaliza, anaelekea upande aliyoko mtume. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kule anako akamuona anakuja Bi Safia, na huko anakokuja kuna watu wameuliwa Waislamu, lakini katika waliouliwa ni Hamza ambaye ni ami wa mtume, ambaye huyu Hamza ni kaka yake huyu Bibi Safia radhiallahu anha. Sasa vita hivi ndo vinatia nanga. Bibi Safia anahamasisha Waislamu, anamwambia kwa nini mnakubali kushindwa, mnamwacha mtume mkono? Anamuona Bibi Safia anakuja, mtume akamwambia mwanawe ambaye ni Zubair bin al-Awwam, akamwambia almar'atu ya Zubair, almar'a, mwanamke Zubair, mwanamke. Yani maana yake mtume anakusudia, anamwambia Zubair, mzuie mama asije huku, kwa sababu huku atamuona kaka yake huyu hapa Hamza ameshauliwa na maiti yake imeshavurugwa vurugwa, imeshatobolewa tobolewa, hata na Waislamu mwingine hawezi, mzuie. Lakini alikuwa anakuja upande ule. Basi Zubair akaenda kwa mama yake akamwambia, ya umma, ilaiki ya umma, basi mama, basi tulia, usije huku, nenda. Yule mama akamuuliza, kwa nini nenda, nisije kwa nini? Akasema mtume ndo kasema hivyo, usije huku. Basi kama akasema, lakini baadaye mtume akamwambia basi mwachie. Akamwachia. Sasa akaishuhudia maiti ya kaka yake Hamza ameshauliwa, maiti yake imeshachomwa chomwa, imeshakatwa baadhi ya viungo, wameidhalilisha maiti yake. Alifanya nini Safia? Kwa katika vita hivi vya Uhud, licha ya kwamba alikuwa anawahamasisha Waislamu kwa sauti na akiwalaumu, lakini vile vile alipouliwa kaka yake na anashuhudia sasa maiti hii ya kaka yake Safia bintu Abdul Muttalib, alifanya nini? Alipauka kwa makelele, akaomboleza kwa maneno mabaya? Au alifanya nini? Au alizimia akafa kwa mshtuko kwa kuwa yeye ni mwanamke? La, alichokisema anasema inna dhalika fillah, hakika hayo yako kwa Allah, ni yake Allah, Allah ndiye aliyaleta haya. Laqad raditu biqada'illah, anasema hakika nimeridhia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimeridhia. Wallahi la asbiranna wala ahtasibanna insha Allah, anasema wallahi nitavuta subra na nitataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitomkufuru mimi Allah. Huyu ndo mwanamke jasiri, anamuona kaka yake ameshauliwa, halafu maiti yake imekatwa viungo na imetobolewa, maiti ya Hamza, lakini anasema wallahi nitasubiri. Mtume alihofia, alisema mzuieni Safia asije huku, mzuie. Anamwambia mwanae Zubair, mzuie, mwanamke ni mwanamke, tumzuie mwanamke huyo. Lakini alipomuona kakake wala hakupiga makelele, alikuwa ni jasiri yule mwanamke. Akasema mimi naridhia qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaume wanakuwa wanakosa subra wanapokutwa na misiba, lakini wanawake nao wamezidi. Mwanamke akifiliwa basi atalia, kule kulia tu mwisho kunakuwa ni kuomboleza tena. Analia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho analia tu. Akiona nguo ya maiti analia, akiona picha ya maiti analia, akija kaona kiatu cha maiti, zimeshafika siku 5 tena baada ya kufa, kaona mkanda tu wa maiti analia. Umeshafika tena miezi 3 4, labda anaweza akaona kitu tu, athari tu ya kitu cha maiti, labda kitabu chake au basi akalia. Kila wakati analia, analia mpaka kulia kwenyewe tena kunakuwa ni kuomboleza. Kulia kupo kunaruhusika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na yeye na mwanawe akalia, lakini kulia kwenyewe kuwe ni kulia kwa ile huzuni basi. Lakini sasa kuna kulia ambako unasema sasa kulia huku tena kuomboleza. Analia mtu, analia kutu, hali hanywi, analia siku mbili, hanyamaziki. Sasa si jambo ambalo linatakikana. Kwa hiyo wanawake ni sana haya wanafanya, wanazungumza maneno mengi, wanalia, wanalia sana, wanaropoka mpaka wanakufuru. Si mambo ambayo mwanamke anatakikana kuwa nayo. Si mwanamke tu, muumini yoyote hataki kuomboleza.
Na Mtume anasema katika mambo yanayompa tabu maiti ni kule kuomboleza watu wake. Kwa hiyo hatakikani mtu kuomboleza, ashukuru na aridhie qadha, hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alichokipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala mtu asije akasema kwa kuwa kaondoka fulani basi mimi kuna riziki nitazikosa. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyojalia riziki hizo zikawa zinakufika wewe kupitia yeye, ataziweka sehemu nyingine. Lakini anayeleta riziki si mtu, anayesahilisha mambo na kuwepesisha si mtu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah humjalia, humfanya mtu awepo mahali fulani ili mambo fulani yaende. Akiondoka huyo atamweka mtu mwingine ili aende. Yakikatika, manake Allah akataka hivyo, kuna kitu fulani kikosekane, basi kapenda hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa ameshapanga hivyo. Kwa hiyo wewe unatakana uridhie, kwa sababu vyote ni vyake. Kwa hiyo katika vita vya Uhud, Bibi Safia bintu Abdul Muttalib alipatwa na msiba huo wa kufiliwa na kaka yake na Waislamu wengi, lakini alivumilia. Yeye alikuwa anahudhuria katika vita na kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kwenye vita wanaenda wanawake, lakini kama tulivyosema awali hawaingii kwenye uwanja wa vita, wanakaa mbali kwa ajili ya huduma zile za wa makafiri walikuwa wanawaweka nyuma, wakati mwingine mpaka wanafika kwenye viwanja vya vita wanawapigia magoma na kuwahamasisha. Waislamu walikuwa hawafanyi hivyo, lakini makafiri walikuwa wanapigiwa magoma na wanawake wao wakienda katika vita ili wahamasike. Na kuna watu sasa hivi wanawaiga makafiri, wanaenda mipirani, wanawachukua wanawake, wanawake wanapiga kelele ili wahamasike. Yani kuna watu wanahamasika kucheza ule mpira wakisikia sauti za wanawake. Yani wamekaa sawa sawa na wale makafiri wakati wa Mtume walipokuwa wanaenda vitani, wanawachukua wanawake wanaweka nyuma, wanapiga magoma, halafu huku wanaimba ili wapate hamasa ya vita. Sasa watu sijui wanaishi katika maisha gani sasa hivi, maisha yasiyokuwa maisha ya Uislamu. Basi hiyo ilikuwa ni katika vita vya Uhud. Lakini katika vita vya Khandak pia kulikuwa kuna tukio ambalo linatoa mafunzo makubwa lililotokea kwa huyu Bibi Safia bintu Abdul Muttalib radhiyallahu anha. Katika vita vya Khandak, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka wanawake mbali kama kambi, aliwaweka kwa ajili hiyo ya kufunga majeraha na vitu vingine, huduma nyingine, baadhi ya silaha amekaa nazo, kukawa kuna upungufu mtu ataenda kuchukua na vitu vingine. Sasa walikuwa wapo wao na Hassan ibn Thabit, mmoja katika sahaba mkubwa wa Mtume na pia ni mshairi. Hassan bin Thabit alikuwa ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa wanawake, alikuwa Hassan bin Thabit si mweledi sana wa kupigana, na alikuwa si mtu mwenye, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida ambaye ana dharura kidogo za kupigana, kwa maana hayuko vizuri kimwili kuweza kuingia kwenye mapambano. Kwa hiyo yeye aliyekuwa Hassan ibn Thabit radhiallahu anhu pamoja na wale wanawake awatazame, awasimamie, wasikae wanawake watupu kule, awasimamie lolote linalotokea aweze kulisuluhisha. Sasa wamekaa kule mbali katika vita vya Khandak. Sasa Mayahudi, kuna Yahudi mmoja akaenda akachunguza, anaenda kuchunguza ili akatoe habari kwa wenzake. Yaani kuna kundi la Mayahudi huku wamemtuma mwenzao, hebu kachunguze pale kuna mwanamme katika ile kambi iliyowekwa pale wanawake. Kama hakuna mwanamme, tuingie pale tuwateke wale wanawake na watoto wao, wanawake na familia zao tuwachukue. Sasa akatumwa mmoja akapeleleze. Sasa yule aliyetumwa Bibi Safia akaenda akamuona, akasema huyu ametumwa, huyu aje tupeleleze. Anamuona huyu anakuja kupeleleza, kutazama kuna mwanamume aliyokuwa madhubuti pale. Kama angelimkuta Hassan ibn Thabit ambaye ni dhaifu dhaifu, basi angeenda kutoa habari, hakuna kitu, twendeni. Wangekuja wakachukua vitu wakawateka wale wanawake. Basi Bibi Safia akawa anamuona yule Myahudi anakuja tu. Alipomuona anakuja akasema subiri, huyo anakuja kutuchunguza. Basi akaingia ndani akatoa rungu lake akajiweka vizuri, na yeye akawa anamvizia. Kwa hiyo yule jamaa akawa anakuja naye akawa anamvizia vizia na pita hamuoni, mpaka akamkalia eneo zuri kwa nyuma. Yule jamaa bila ya kuwa na habari yule Myahudi, Bibi Safia akampiga rungu moja tu.
Baada ya kumpiga rungu moja tu akamalizika ile kichwa, alafu alichokifanya, angalia ujasiri, akakata kichwa cha yule Myahudi. Kichwa hasa alikikata. Alafu alichokifanya baada ya kukata kile kichwa, kwa sababu ile kambi yao ilikuwa iko kama chini ya mlima, alafu kuna mlima kama upande wa pili huko ndo aliko wale wenzake. Kile kichwa akakichukua akakitupa upande wa pili. Kwa wale wenzake Mayahudi wakaja wakaona jichwa linawaporomokea. Basi walichokisema wakasema, kad alimna anna Muhammad lam yakun liyatruka an-nisaa wal atfala min ghairi huma. Anasema tulikuwa tunashangaa, yani tulikuwa tunajua si tu Muhammad hawezi kuacha wanawake peke yao, asiwaeke na walinzi wa kiume kule. Tulikuwa tunajua sisi. Kumbe kulikuwa hakuna walinzi wote wa kiume. Alikuwa Hassan ibn Thabit pale, lakini kulikuwa wala hakuna jeshi. Wakasema sisi tulijua kwa hichi kichwa kuna watu huko si mchezo. Kichwa kabisa tumerushiwa hichi. Kwa hiyo Bibi Safia alienda kukirusha kichwa kwenye ngome yao Mayahudi, ili waone hicho, ili waone kama huko kuna jeshi la wanaume. Kumbe ni yeye Bibi Safia. Walikuwa si mwanamume, ameinusuru kambi. Kwa hiyo huyu ndo maulama wakasema huyu ni mwanamke wa kwanza, awwalu mra'atin muslima qatalat mushrikan difa'an an dinillah, ni mwanamke wa kwanza kumuua mshirikina. Na alikuwa anafanya hivyo kwa kuwa ili aonekane jasiri, la, mapenzi yake na dini ya Allah na kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ujasiri pia wanawake wanatakiwa wawe nao, wasiwe na ujasiri kwenye kuchunga tu kupewa pesa na kutafuta pesa. Wawe na ujasiri pia katika kuitetea dini ya Allah. Na hili ndo katika jambo kubwa ambalo wanawake wanatakikana kujifunza kutoka kwa Bibi Safia bintu Abdul Muttalib radhiallahu anha, ambaye ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatakikana wanawake kujifunza kwamba mwanamke anatakiwa awe jasiri kuipigania dini ya Allah, aipiganie vya kutosha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe jasiri, mtetezi wa mbele. Ajabu sisi wanawake wetu wao ndo wanakuja kwa wapinzani wa dini ya Allah. Watakuja leo wavishwe kapelo na fulana na nini, waambiwe wao ndo waambiwe kuna haki za wanawake, kuna hivi, wanawake na nyie mwe nusu kwa nusu, mwe viongozi, mwe hivi. Mambo ya kipuuzi. Dini yao hawajui. Kwanza wakae wanawake wajue angalau ile dini yao na ibada zao. Wanaenda kuchukuliwa, wanaenda kwenye vikao vya ajabu ajabu na watu wa ajabu ajabu wanatokea, wanawaambia maneno ya ajabu ajabu, na wao hao tele wanaingia. Kwa hiyo badala ya kuipigania dini ya Allah, sasa wanasimama, kuna haki za mwanamke, mwanamke aachiwe awe huru, mwanamke afanye analotaka, mwanamke afanye anavyotaka, ndo anasema hivyo, mwanamke sijui apewe ukadhi na yeye, mwanamke naye apewe nafasi ya utawala. Na hayo tu ndio yaliomo kwenye vichwa vyao, tamaa, maslahi basi. Lakini kwenye kupigania dini ya Allah wao hawamo, dini hawaijui, hawajui chochote. Wapo tu wanawake wa leo, wao kazi yao kuishi matamaa, na wanaona na basi wanaona dini ni kama ya wanaume tu, dini wao haiwahusu, ndo wanavyoona. Kwa hiyo wanawake waliopita wema, walioikumbatia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliokuwa Waislamu, walikuwa Waislamu wa kweli na walikuwa hawana mchezo kabisa katika Uislamu, walikuwa wako madhubuti na wako imara na wanautetea Uislamu. Kwa mukhtasari, haya ndo maisha ya Bibi Safia bintu Abdul Muttalib. Tumfahamu huyu ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamke aliyekuwa jasiri na alimfundisha mpaka mwanawe Az-Zubair ibn al-Awwam ujasiri. Kwa hiyo Az-Zubair ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atujalie wanawake wetu, awajalie na majasiri katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea, na wawe na nguvu ya kuimarisha Uislamu na kuutetea na kuutangaza. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.